Ukae na Mungu, sababu wewe tangu umezaliwa hujazaliwa na kitu, lakini ulimwomba Mwenyezi Mungu akakupa kitu. Kwa hiyo usiache imani yako kwa Mwenyezi Mungu
Na nguzo yako kubwa, yani hasa wakati, yani niseme kwenye kari yako ya mpira, kwamba hadi unahakikisha mimi saizi hapa na maintain nipo hivi. Yani nguzo yako kubwa ni nini ambacho ulikuwa unakitegemea? Kama tunasema kuna mwingine anaweza anafanya mazoezi kidogo, lakini imani yake inampeleka akafanya. Wewe je, imani yako ilikuwa, yani nguzo yako ambayo ilikuwa inakusimamisha kabisa ni nini?
mpaka kwa hivi.
Ewa, yani kwa hivyo namaanisha kwamba wewe ni mcheza mpira, si ndio?
Nilitumia njia gani?
Ehe, njia gani yani ambacho kilikuwa kinakufanya unajiona kabisa ehe, labda au labda nikiteteleka hapa, nimeteteleka kwa sababu nimefanya hiki na hiki, maana mtu lazima ujue hiki na hiki.
Kitu gani nimefanya mpaka sifanye vitu hivyo nimestiki?
Je, kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya unasimama kwenye njia moja yani mpaka hapo ulipo, kila mtu kifika anajua huyu kweli ndio ndo.
Jambo kubwa sana walijua. Nadhani umetoka kuelezea jinsi ulivyopitia maisha ya mpira.
Yes, watu wanataka kujua na wewe sasa. Mimi changu washajua wewe ulikuwa unasimamia hapo.
Mi pia bwana nimepitia kama huyu jamaa wangu Jabiri hapa, ndugu yangu alivyosema kwamba kapitia kwenye kituo kimoja kinaitwa DYOC. Hiyo ni ngazi ya chini kabisa ya academy ya mpira. Tulikuwa na kituo chetu kinaitwa DYOC. Hicho kituo kimetoa watu wengi sana. Sasa sisi tumepitia kwenye ngazi hizo na tumefundishwa misingi yote ya mipira au mchezaji mpira misingi yote anatakiwa kufuata. Kwa hiyo tumekuwa na misingi hiyo kwamba tumejifunza kwamba mchezaji anatakiwa awe na mazoezi, fanya mazoezi daily, na kile kitu unachokifanyia kazi na kukijua unatakiwa umaintain. Si ulishaji commit, kwa hiyo kinahitaji mwendelezo, consistency ndio ina matter kwenye hivyo vitu.
Ya, na kingine zamani kwa labda katika vitu ambavyo nilikuwa tumecheza pamoja katika ngazi kubwa, tushakutana kimataifa na sehemu nyingine, lakini kuna muda the way nilikuwa nikikuona unacheza, kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya vya tofauti sana uwanjani ukiwa unacheza, yani skills yako ilikuwa ni hali ya juu mno. Hicho nafikiri kila mtu ana appreciate. Ukimwambia Ramadhani Chombo Redondo, cha kwanza atakuambia nini? Skills ambazo ulikuwa nazo. Je, ile skills ni ilikuwa imekuja tu nayo ama ilikuwa ni mazoezi ambayo ulikuwa unafanya mpaka unakuwa nayo? Lakini kuna mtu mwingine tuseme, anyway, skills yako wewe ilikuwa ni yani Mungu tu amekupa au umeifanyia mazoezi au ulivyokuwa nayo na wewe au kitu gani kimekuja?
Imetokea na kitu gani?
Kuna vitu ambavyo ulivyovifanya kwamba kila mtu kuna kitu ukifanya ulikuwa unastaajabisha watu.
Imetokea wapi?
Ni kitu gani labda ambacho wewe kwako ni mazoezi ama imekuja tu automatically unayo au ulikuwa nacho umekiongeza na mazoezi?
Aisee, kuna vitu vingine kujielezea inakuwa ngumu, lakini
Na watu wanataka kujua bana.
kuhusu skills, kuhusu aina ya uchezaji
Na tena na aina yako hadi mpaka muda huu mimi sijui, lakini inawezekana labda sema watu wengine sijaona watu wote wakicheza, lakini bado sijaona mtu ambaye ana vitu special ambavyo alionyesha.
ana type hiyo na nani.
Je, kwa hiyo ni nini ambacho kilikuwa kimekufanya vile?
Mimi nimejifunza vitu vya aina nyingi. Sisi kama ulivyosema tumetembea, kwanza tumepitia ngazi za chini, alafu kingine tukapata bahati tena kwenda Ulaya, tukaishi Ulaya, tukapata kujifunza. Unajua tulivyoishi kule, maisha yako hivi, sisi binadamu tunatakiwa tujifunze kila siku. Hatutakiwi kustaki kwenye kile kile ambacho tunachokiweza. Kwa hiyo na vile nilivyo advance kusafiri, kukutana tofauti, kukutana na mtu kama wewe na sio unaniambia mimi tu nilikuwa na skills nayo ulikuwa ni mtu mmoja wapo mwenye skills za hali ya juu. Jinsi tulivyoitwa pamoja tukacombine pamoja, japo nilikuwa na zangu pia nilikuwa najifunza kupitia watu wengine. Nadhani ni kwa sababu ya kujifunza na kuiga sana watu na kutaka kuwa bora ndio imenifanya, imepelekea mimi kuwa mtu wa aina hii.
Sasa je, sasa hivi nikikupa kijana kwamba nataka awe kama wewe, kijana wangu nimtoe nimlete kwako, nataka bwana huyu nimemleta kwako awe na skills kama za kwako. Je, unaweza kumfundisha mtu anaye akapata vitu kama ulivyokuwa navyo? Na ni njia gani ambazo unaweza kumfundishia mpaka kama utaweza kufanya hivyo, ni njia gani labda ambazo unaweza kuwa?
Kwa sasa hivi ni rahisi, alafu pia ni ngumu. Kwa kijana labda anahitaji kuwa msikivu, Na sio ngumu sana, anaweza kuwa kama, anaweza asiwe kama mimi, ila akachukua baadhi ya vitu vingi kutoka kwangu na akawa bora. Aidha anaweza kuwa bora kunizidi au sio, au anaweza kuwa bora mara tano yake zaidi ya mimi.
Yani kwa maana akifuata ile misingi ambayo wewe ambayo utampeleka nao ambayo unahitaji.
Lakini misingi ile misingi yote ya nini, wengine labda kwa sababu wengi hatujui, wanatuonaona, unajua kwenye mpira mtu anakuona, wengine atakuita muuni huko, lakini hajui wewe umepitia misingi gani. Kwa hiyo unatakiwa uheshimu misingi yako ile bora iliyokufanya wewe kuwa hapo ulipo. Kama hii imekufanya, kama ni mazoezi fulani yanakufanya wewe uwe vizuri, basi utaifuata. Kama kuna misingi fulani iliyowekwa na wazazi.